Wewe ulipewa nini?
Niko na vitu mingi.
Moja.
Moja nilipewa ndamu ikiwa kwa chupa.
Ulipewa ndamu. Aha.
Nikapewa vijiti.
Ngoja, ya kwanza ulipewa ndamu.
Ya kwanza nilipewa vijiti kabla sijaoa.
Vijiti.
Ni vijiti.
Ukaambiwa aje?
Nikachimbia hapo nje.
Ukachimbia nje. Ukaambiwa ni ya nini?
Ni ya kukinga mboma.
Ni ya kukinga mboma. Kabla hujaoa.
Kabla sijaoa.
Ehe.
Alafu nikapewa damu, nikaambiwa nichimbie kwa gate.
Mhm. Ukapewa ndamu iko kwa chupa ama bakuli?
Iko kwa chupa nne.
Chupa nne.
Chupa nne.
Sandamu.
Ni sandamu.
Damu ni ya mtu ama mbuzi?
Ni ya mbuzi.
Ukaambiwa uchimbie hapo.
Nichimbie kwa gate, pande hii na pande hii mahali watu wanapitia.
Mahali watu wanapitia. Ukaambiwa ni ya nini?
Ni ya kukinga mboma.
Yesu na Maria.
Alafu ingine iko kichwa ya kondoo.
Ukapewa pia kichwa ya kondoo.
Sikupewa. Mganga ndio alichimbia.
Mganga ndiye alileta.
Yes.
Akakwambia pia ni ya nini?
Ni ya kukinga mboma.
Na hii damu zilikinga.
Haikukinga.
So ukaletewa tena mganga akaleta kichwa ya kondoo.
Yeah.
Twende. Ingine. Ni hizo tu.
Ziko zingine zenye sijui ni nini mganga aliweka nilipokuwa na mtoto mgonjwa.
Na ulipoombewa na huyu ni mke wako? Yeah?
Mke wangu ni mgonjwa. Yeye ni huyo.
Na ulimpeleka kwa mganga?
Si hao waganga walikuwa na mpaka wanamuone.
Mpaka wamuone.
Yeah.
Akiwa mgonjwa umempeleka kwa mganga? Hiyo ndio swali nauliza. Wacha kuniruka.
Sijawahi.
Mama, ulipelekwa? Ngoja, ulipelekwa?
Amenipeleka.
Wewe umesahau?
Huko Nyanza.
Eh? Ati oh, mzee. Okay, ni nini mama inakusumbua?
Mwili inauma kila mahali.
Mwili inakuuma?
Kila mahali.
Kila mahali.
Miguu. Miguu. Kichwa.
Mganga alikupatia nini?
Hiyo mganga alikuwa anatubalisha nguo tukiwa, yani inaitwa yali.
Leso.
Nguo nima. Ukekia yali matuku monza na yani wapo awenuke.
Ngoja. Unakaa kwake siku 7.
Siku 7.
Na anakuambia uvae nguo ikiwa upside down.
7.
Ngoja. Mtazamaji, unapewa nguo uvae ikiwa iko upside down. Na kumbe ile unaonanga umechanganyikiwa unavaa vest kama iko upside down ama shati, kumbe na wangu umerokwa.
Ya zamani nimekumbuka.
Ni ya zamani umekumbuka. Unajua wewe umeenda kwa waganga mpaka umesahau.
Sasa ni shida ya kugonjeka. Ningefanya namna gani?
Sasa ungemeleta kwa maombi.
Kitambo.
Sasa ungemeleta kwa maombi.
Hata maombi mimi nimekuja hapa ndio niliona Kristo ako hapa. Nilikuwa siendi kanisa.
Ulikuwa uendi kanisa? So ulikuja hapa kwa sababu gani?
Kwa sababu niliona ile mafundisho yako vile naenda.
Yes. Yes.
Na nikasoma kitabu. Nikaona Yesu ako wapi?
Ukaona Yesu ako hapa. Ndio sasa ukakuja. Mungu akubariki. Baada ya Yesu makofi mazuri jamani. So mama, unapewa nguo ikiwa upside down.
Uvae siku
Unavaa siku 7. Na unakaa kwa mganga. Kwa mganga kuna kwanga na chakula tu ya kawaida.
Kama
Unakuanga ina chakula ya kawaida tu.
Inaletwa.
Inaletwa. Chakula tu kizuri.
Tunawekewa wale wote wamelazwa kama mako wao kwa ward. Tunawekewa chakula.
Ngoja, mganga huyo alikuwa analalisha watu kama kwa ward.
Kama mtu mwingine alikuwa amemuita kwake akuje kutibu watu. Sasa tulikuwa tunavaa hiyo nguo ikiwa
mnavaa hiyo ikiwa upside down.
Lakini kulala ni hapo chini.
Mnakaa siku ngapi?
7.
Sikiisha?
Umepona.
Na wewe ulipona?
Sijapona, ni mashida.
Ni mashida.